Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel zetu mbalimbali, karibuni katika kipindi chetu cha Kuza Maarifa na Ramadhani kitakachokupatia fursa ya kuuliza swali na kujibiwa kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum. Muulizaji anauliza, kuna Ahlul fitra? Kama wapo sifa zao ni zipi? Allah awabariki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji anauliza swali, je, kuna Ahlul fitra na kama wapo sifa zao ni zipi? Anauliza manake na kama wapo sifa zao ni zipi? Allah barik. Naam, Ahlul fitra wapo, Ahlul fitra wapo. Wanachuoni wanaeleza wanasema ashabul fitra humu alladhina lam tablughuhum risalat. Ahlul fitra ni wale ambao kwamba haujawafikia wao ujumbe, lam yablughuhum da'wa nabii, yani haijawafikia wao dawa ya mtume yote, la Isa wala ghairihi, si dawa ya Nabiyullahi Isa wala mwingine yote. Yuqalu lahum ahlul fitra, hao wanaitwa ahlul fitra kwa maana haujawafikia wao ujumbe wala haujawafikia wao dawa ya mtume yote yule, hao wanaitwa ahlul fitra. Wa hakadha ma baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na namna kama hivi ndivyo ilivyo baina ya mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wama baina Isa, na muda ambao baina Isa, maana baina mtume Muhammad na Nabii Isa. Wa hiya fatratun tawila, nacho ni kipindi ambacho kilichokuwa kikubwa. Qila 600 am, panasema kwamba ni miaka 600. Wa qila aqallu min dhalika, na panasema chini hapo. Ashabu, kauli ambayo ilikuwa sawa, nasema nachuoni annahum yumtahanuna fil akhirah, kwamba wao hao watapewa mtihani akhira. Wa yu'marun yawm alqiyama, na wataamrishwa siku ya kiyama. Wa yunhauna, na watakatazwa siku ya kiyama, yani wayunhauna, na watakatazwa siku ya kiyama. Faman ajaba, basi yote ambaye atakayejibu zile amri akazitekeleza na akakatazika na yale makatazo, dakhala aljanna, basi mtu huyo ataingia peponi. Wa man asa dakhala an-nar, na akiasi ataingia motoni. Waqila, na ipo kauli ambayo inasema innahum min ahli aljanna, kwamba hao ni katika watu wa peponi. Walakinna sawaba huwa alawwal, lakini kauli ambayo ilikuwa sawa ni hiyo ya mwanzo. Waqad jaa fil ahadithi, na kwa hakika imekuja katika hadithi nyingi, ma yadullu ala dhalika, yale ambayo yanajulisha jambo hilo, annahum yumtahanuna yawm alqiyama, kwamba wao watapewa mtihani siku ya kiyama, watapewa mtihani siku ya kiyama. Kwa hiyo watajaribiwa na watakaojibu basi watakuwa katika pahala ambapo palipokuwa pasawa. Kwa hiyo sifa zao ni kwamba wao hawajajiliwa na mtume yoyote yule, kwa maana hawajajiliwa na mtume yoyote na wala haijawafikia wao dawa yoyote, manake haijawafikia wao dawa yoyote wala haijawafikia ujumbe wowote. Hao ndio wanaitwa ahlul fitra, kwa pengine wanaishi huko mbali huko na kufikiwa ujumbe. Kwa hiyo hao watafanyiwa mitihani siku ya kiyama, na wataamrishwa na watakatazwa. Yule ambaye atakayejibu maswali na akatekeleza zile amri na akakatazika, basi wataingia peponi, na wale ambao watakuasi basi wataingia motoni. Manake wakakatazika na akafuata zile amri na wakatekeleza, wataingia peponi, na watakaoasi wataingia motoni. Kwa hiyo hao ndio wanaitwa ahlul fitra, watu ambao sifa zao kwamba ujumbe haujawafikia wao wala hawajafikiwa na dawa ya mtume yoyote yule, wako mbali kabisa huko. Sasa hao siku ya kiyama Allah atawafanyia mtihani, na wako ambao watakaofaulu mtihani na wako ambao watakaokuwa ni wenye kufeli huo mtihani. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu na tuwafikishe kuyafanya kila matendo ya kheri.
Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.